Isifiwe. Amen. Kwanza nishukuru kwa vile Bwana amekuwa pamoja nami. I want to speak on faith.
Nataka kuzungumzia imani.
Our topic is faith which moves God.
Somo letu leo ni imani inayomsongeza Mungu, inayoguza moyo wa Mungu.
Yes, that faith which makes God act
Ile amani ambayo inamfanya Mungu akafanya jambo
or respond
ama akajibu
to the cry of his child.
kwa kilio cha mtoto wake,
Because he will only answer
kwa sababu yeye hujibu tu
when we are in faith.
wakati ambao tuko tuna imani.
Because in Hebrews chapter 11,
Katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 6
verse 6, inatuelezea why God only responds to faith, and without that faith, God is not pleased.
inatuelezea kwa nini Mungu anafanya jambo kwa imani, na bila hiyo imani hatuwezi kumpendeza.
So we look at that as our opening word.
Tutaangalia neno hilo la Waibrania 11:6 kama neno letu la ufunguzi.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Without faith it is impossible to please God, because whoever comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who earnestly seek him.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
So as we come to God in prayer,
Kwa hivyo tukija kwa Mungu kwa maombi,
first we should believe he is there.
kwanza lazima tuamini yeye yupo hapo, ako miongoni mwetu.
He is in our midst. As the Bible says, where two or three will gather in his name,
Kama maandiko yanavyosema, wawili watatu wanapokusanyika kwa ajili ya neno lake,
he will always be there as the third person in present.
yeye atakuwako hapo kama mtu wa tatu akiwa miongoni mwao.
The presence of God dwells within his people.
Uwepo wa Mungu unakaa ndani ya watu wake.
He is drawn by the praises of his people.
Yeye huvutwa na sifa za watu wake.
That's what even we have written there, that God watches over his people, over his word to perform it.
Ndio maana hata tumeandika mahala pale, Mungu litazama neno lake kulitimiliza.
And he offers praise, glorifies God.
Na yule ambaye huleta sifa humtukuza Mungu.
And so whenever God appeared, even in the Old Testament,
Wakati wote Mungu alitokea hata kule katika Agano la Kale,
he appeared when sacrifices were given to him
aliyetokea wakati dhabihu zilitolewa kwake,
and worship was also given to him.
na pia sifa na kuabudu kukapeanwa kwake.
So worship and sacrifices draw God to come close to man or human being.
Kuabudu kuna na kusifu kuna na dhabihu zinaleta Mungu karibu na.
Faith
Kwa hivyo imani
is the substance of things hoped for.
ni chombo ama chanzo cha kuwa na imani na tumaini.
Hebrews 11, chapter 1.
Waibrania 11 mstari wa 1 wa kwanza
It defines what is faith.
inatuambia imani ni nini.
Faith is the substance of things hoped for,
Imani ni chombo ama ni hakika ya mambo yatarajiwayo,
the evidence of things which are not seen, yet you believe they are there.
mambo bayana yasiyoonekana, lakini unaamini yapo.
It makes you see beyond your eyes can, where they can see.
Imani inafanya uone zaidi ya pale macho yako yanavyoweza kuona.
You believe God is able to do more than what you are seeing.
Unaamini Mungu anaweza kufanya zaidi ya kile ambacho unaona katika muda huu.
The father of faith, who is Abraham.
Mungu alimzungumzia baba yetu Abrahamu.
And he told him to move out of his kindred, his people, and also out of his country. God told him, I will show you the place I want you to go to.
Lakini Mungu akamwambia nitakuonyesha mahala nina vyote, wanyama wake.
And he also took his nephew Lot
Akachukua mtoto wa nduguye Lutu na baba yake
and his father. And they moved out of, but he trusted God.
kwa wakienda, lakini alimwamini Mungu
And he heard the voice of God.
na alikuwa ameisikia sauti ya Mungu.
Because God had said, I will bless you
Na Mungu, kwa maana Mungu alikuwa amesema nitakubariki
when you obey and you move out of this land of yours.
wakati utatii na kuondoka katika taifa hili lako.
Hebu tusome hiyo Genesis 12 verse 1, tuendelee nayo kidogo tuone how Abraham had faith in God. The Lord said to him, or to Abraham, go from your country, your people, and your father's household to the land I will show you. Go on.
I will make you into a great nation and I will bless you. I will make your name great and you will be a blessing.
Yes, we go on, we read that one to verse 3.
I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all peoples on earth will be blessed through you.
So the promise of Abraham
Kwa hivyo ahadi ya Abrahamu
was when you move out of your country, out of your family, out of your city, I am going to bless you.
ilikuwa atakapoondoka katika taifa lake, nje ya familia yake, nje ya mji wake, Mungu alikuwa mbariki.
And you are also going to be a blessing
Naye pia alikuwa awe baraka kwa wengine,
to others because I will bless you abundantly.
kwa sababu angebarikiwa maradufu.
And we know once he moved out,
Na tunajua alipotoka nje Mungu alimbariki.
God blessed him. Although he had no child,
Japo alikuwa hana mtoto, wanyama wake waliongezeka.
his animals multiplied. The Bible says he became a rich person
Maandiko yanasema akawa mtu tajiri sana,
because God was with him and he had a promise to bless him
kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye na alikuwa ameahidi kumbariki
just because he believed.
kwa sababu aliamini.
So we see the father of faith, Abraham.
Sasa tunamuona baba wa imani Abrahamu
He was blessed because he obeyed God.
alibarikiwa kwa sababu alimtii Mungu.
Also in Genesis 22,
Pia katika kitabu cha Mwanzo 22
there we also see him being blessed.
pia hapo tunamuona akibarikiwa.
Verse 1
Mstari wa kwanza hadi 12.
to 12. This was the time he was told by God to offer his only son, Isaac, as a sacrifice to God.
Huu ni muda ambao aliambiwa atoe mwana wake wa pekee Isaka kama dhabihu.
And when he obeyed in faith,
Na wakati alitii kwa imani
then he was blessed.
pia akabarikiwa.
So let's read from verse 1 to 12.
Tutasoma kuanzia 1 hadi 12.
Genesis 12, 22.
Mwanzo 22,
Yes.
1 mpaka 20.
Now it came to pass after these things that God tested Abraham and said to him, Abraham. And he said, Here I am. Then he said, Take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. So we see here Abraham also obeyed God.
Tunaona hapa pia Abrahamu alimtii Mungu.
Even though it was a difficult thing he was being told by God to do.
Japo jambo alilokuwa akiambiwa alitende lilikuwa ni gumu sana kwake.
Because he was told, take your son Isaac, the only son you have, and go and sacrifice him on Mount Moriah
Kwa sababu aliambiwa mchukue mwana wako, mwanawe wa pekee, uende ukamtoe dhabihu katika mlima wa Moriah
as a burnt offering.
kama dhabihu ya kuteketezwa.
And verse 3 says, So Abraham rose early in the morning, saddled his donkey, and took two of his young men with him, and Isaac his son. And he split the wood for the burnt offering, and arose and went to the place of which God had told him.
Then on the third day, Abraham lifted his eyes and saw the place afar off. And Abraham said to his young man, "Stay here with the donkey. The lad and I will go yonder and worship, and we will come back again." So Abraham took the wood of the burnt offering and laid it on Isaac his son. And he took fire in his hand and a knife, and the two of them went together. But Isaac spoke to Abraham his father and said, "My father." And he said, "Here I am, my son." Then he said, "Look, the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering?" And Abraham said, "My son, God will provide for himself the lamb for a burnt offering." So the two of them went together. Then they came to the place of which God had told him. And Abraham built an altar there and placed the wood in order. And he bound Isaac his son and laid him on the altar upon the wood. And Abraham stretched out his hand and took the knife to slay his son. Verse 11. But the angel of the Lord called to him from heaven and said, "Abraham, Abraham." So he said, "Here I am." And he said, "Do not lay your hand on the lad or do anything to which for now, do anything to him. For now I know that you fear God, since you have not withheld your son, your only son, from me." So we see Ibrahim there was prepared and ready even to sacrifice his son.
Tunaona pale Abrahamu alikuwa tayari na alikuwa amejitayarisha kutoa dhabihu ya mwanawe.
He did not doubt.
Hakukuwa na shaka moyoni mwake.
He was willing to give his son
Alikuwa tayari kupeana mwanawe
to die as a sacrifice.
ili afe kama dhabihu.
And he acted on faith,
Alifanya hivyo kwa imani,
because even when his son was asking him,
kwa sababu hata mwanawe alipokuwa akimuuliza,
we have the wood and we have the knife and we also have the fire, but where is the lamb for the sacrifice?
tuna kuni na tuna kisu na tuna moto, mbuzi wa dhabihu yuko wapi?
Abraham said God will provide for himself a lamb for the sacrifice.
Abrahamu akasema Mungu ataleta mbuzi wa dhabihu mwenyewe.
Although he could not see the lamb, he believed God will provide a lamb.
Kwa japo hakuwa anaona yule mbuzi, alijua Mungu atamleta yule kondoo.
He could not tell his son, "You are the lamb of the sacrifice."
Angemwambia mwanawe ndio kondoo ya dhabihu.
And even when he spoke to his two servants,
Hata wakati alipozungumza na watumishi wake wawili, wale ambao aliwaacha nyuma,
whom he left behind, he told them, "Stay here, and me and the lad or the boy, we will go to sacrifice,
aliwaambia ketini hapa, mimi na kijana tutaenda kutoa dhabihu
and then we will come back."
na pia tutarudi kwenyu.
So he had faith that even though he was going to sacrifice his son,
Alikuwa na imani, japo alikuwa anaenda kumtoa mwanawe dhabihu,
they are coming back again together.
wangekuja bado pamoja,
Because he did not say, "I will come back." He said, "We will come back."
kwa sababu hakusema nitarudi, alisema tutarudi.
Alikuwa amemwamini huyo Mungu.
He had trusted in God.
And we read in Romans chapter 3
Tunasoma katika Warumi 3
about that faith he was displaying.
kuhusu imani ambayo aliionyesha.
Romans chapter 4.
Warumi 4
Tusome 1 to 3.
1-3.
Romans chapter 4 verse 1 to 3.
Warumi 4 1-3.
What then shall we say that Abraham, our father, according to the flesh, discovered in this matter? Next. If in fact Abraham was justified by works, he had something to boast about, but not before God. What As the scriptures say, Abraham believed God and it was credited to him as righteousness. Abraham believed God that even if he kills his son as a burnt offering, God was able to raise him from the dead.
Abrahamu alimwamini Mungu ya kwamba hata nikimtoa huyu mtoto wangu kama dhabihu, Mungu atamfufua kutoka katika.
Because of that faith, the Bible says God credited it to him as righteousness.
Na kwa sababu ya hiyo imani, maandiko yanasema Mungu akaitimiza ndani yake kama haki,
He became a friend of God
akawa rafiki wa Mungu
because he had unmoving faith, unmovable faith.
kwa sababu alikuwa na imani ambayo haingesongezwa.
Even when their animals increased, the animals of Abraham and Lot,
Hata wakati wanyama walikuwa wengi, wanyama wake na mtoto wa nduguye Lutu,
and the shepherds of Lot started complaining to the shepherds of Abraham, or they quarreled.
na wale wachungaji kondoo wa Lutu wakaanza kusumbua wale wa Abrahamu ama wakapigana.
Abraham said, why should we quarrel?
Abrahamu aliuliza, kwa nini tupigane?
Why should our shepherds be quarreling when they are shepherding the animals or herding the animals?
Kwa nini walinzi wetu wajibizane wakati wanachunga kondoo?
We should not quarrel because we are relatives.
Hatufai kupigana kwa maana sisi ni ndugu.
We are brothers.
Sisi ni ndugu.
So he told Lot, choose where you want to go.
So alimwambia Lutu, chagua mahali unapotaka kwenda.
If you choose to go down
Ukichagua kwenda chini
along the valley, I will choose to go up on the mountains.
kule katika bonde, mimi nitachagua kwenda juu mlimani.
And if you choose to go up to the mountains, I will choose the opposite direction.
Na ukichagua kwenda juu mlimani, na mimi nitaenda kwa bonde.
But let us separate.
Lakini wacha tutengane.
So Lot looked at Sodom and Gomorrah,
Lakini Lutu aliangalia Sodoma na Gomora,
and he saw that was a good place for herding the animals,
akaona ni mahala pazuri pa kulishia mifugo wake,
because it had good and green grass.
kwa sababu palikuwa kuna nyasi wa majani
But the mountain was rocky
na pande ya milima kulikuwa na mawe na kulikuwa na ukame.
and it was dry. So he chose to go to Sodom and Gomorrah, which was a good valley.
Akaamua kwenda katika bonde la Sodoma na Gomora ambalo lilikuwa zuri kwa macho.
And now Lot went to the mountains.
Naye Abrahamu akapanda milimani.
And when he was there on the mountains, God spoke to him and told him, now look from the top of the mountain.
Na wakati alikuwa kule juu milimani, Mungu akazungumza naye akamwambia, tazama ukiwa juu ya mlima,
Every place where your eyes are seeing, that land, all that land, I have given it to your descendants.
macho yako yatakapoona, hiyo nchi nitaipeana kwa watoto na watoto wa watoto wako.
And although he lived onto the mountains, God multiplied him there.
Japo aliishi juu ya milima, Mungu alimuongezea huko juu, alimbarikia kule,
He blessed him there. His animals increased, and he became very wealthy.
wanyama wake wakaongezeka na akazidi kutajirika zaidi.
Down where Lot walked, obeying God's commandments,
Na wako wanatii walizozifanya.
his heart was vexed, or it was diluted.
Roho ya Mungu iliumia na ikawa haiko kwa wale watu.
Lot,
Hata roho ya Lutu
it was affected with the evils which were going on.
pia yeye alidhuriwa na yale maovu yaliyokuwa yanaendelea pale.
We know that Sodom and Gomorrah was destroyed finally because of being homosexual.
Tunajua Sodoma na Gomora walimalizwa baadaye kwa sababu ya dhambi ya ngono ya jinsia moja.
So there was a lot of wickedness going on there.
Kulikuwa kuna uovu mwingi ulikuwa unaendelea mahala pale.
But where Abraham was,
Lakini pale mahali ambapo Abrahamu alikuwa,
he was only growing wealthier and wealthier,
yeye aliendelea kuwa tajiri na tajiri,
because he believed it is God who blesses.
kwa sababu aliamini ni Mungu ambaye hubariki.
Even if I go to the mountain, I will still be blessed over there.
Hata nikipanda milimani nitabarikiwa kule.
Even if you go to any other area, with God you will be blesses his people.
Hata ukienenda eneo lolote lile, Mungu bariki watu wake.
God answers the prayer of people.
Mungu jibu maombi ya watu.
When it was just with no people, it was It was empty.
Wakati ilikuwa ina watu, ilikuwa iko tupu.
There were no people were not praying about anything there because they were not there.
Watu wako wanaombea jambo lolote kwa sababu hawakuwa pale.
But because now you settled there,
Kwa sababu sasa nyinyi mumekaa hapa,
God is answering the prayers of his people, and he's giving them food because he says he will supply their needs according to his riches in glory.
Mungu anajibu maombi ya watu wake na anawapa chakula kwa sababu amesema atawapa kulingana. Anasema katika Zaburi, nitakubariki utokapo na urudipo.
He will bless us and protect us.
Atatubariki na atatulinda.
He will protect you when you are traveling in those vehicles which are having accidents.
Atakulinda hata unaposafiri hayo magari yanayofanya ajali.
Sometimes we hear
Saa zingine si usikia.
that all the people who are in the vehicle died except one.
Saa zingine si usikia watu wote waliokuwa ndani ya gari waliangamia isipokuwa tu mmoja.
Bwana asifiwe. Because he protects that person who had believed in his protection.
Kwa sababu yeye mlinda yule mmoja ambaye aliamini kwa ulinzi wake.
The son of my best man,
Kijana wa yule ambaye alinisimamia harusi,
they were traveling in a vehicle, being three of them.
walikuwa wanasafiri kwa gari wakiwa watatu.
And as you pass Gilgil, when you are going now to the naitwa nini, bridge where vehicles are weighed.
Walipopita pale Gilgil karibu na daraja pale ambapo gari
From the junction of Gilgil, the road is wide.
kutoka kwa ile kona ya barabara ni pana,
But at the middle, they have put so many bumps, small ones.
lakini katikati wameweka zile bumps mingi kidogo kidogo.
So the vehicle they were now traveling in, going to Nairobi,
Na ile gari walikuwa wanasafiria wakielekea Nairobi,
when they reached there, they wanted to overtake.
wakati walifika pale walitaka kupita gari zingine.
So the driver accelerated the vehicle.
So dereva aliweka gari kwa mbio,
And because the road has those small bumps,
na kwa sababu barabara inaitwa tu bump tudogo tudogo,
now the vehicle drove along those bumps.
gari karuka kwa zile bumps, na ni mingi sana.
And there are so many, mpaka ikaanguka.
To a point it rolled.
It overturned there.
Ikazunguka ikaanguka pale,
And all the other passengers died.
na wale watu wote waliokuwa ndani pale, wale walikuwa nasafiri walikufa,
But he was spared by God.
lakini yeye alibakishwa na Mungu.
He was only broken, the leg was broken.
Alivunja tu mguu wake, na mpaka leo hii ako hai,
And he is still alive and preaching now as the pastor.
na saizi anahubiri kama mchungaji,
Because God saw he had great work to do for him in future.
kwa sababu Mungu aliona ako na kazi kubwa sana ya kufanyia kule mbele.
So God protects those who are his.
Mungu hulinda wale ambao ni wake.
And that's why it is important to pray even when you are starting a journey or traveling to any other place in either public or personal vehicles.
Ndio maana ni vizuri kuomba wakati wote unaposafiri, aidha kwa gari lako ama hata kwa lile za abiria.
You claim the promises of God
Unatangaza ahadi za Mungu,
because God is able to protect us.
kwa sababu Mungu ana uwezo wa kutulinda.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
So we go on that we see also in Galatians chapter 3,
Tunaendelea katika Wagalatia 3
mstari wa 26.
verse 26.
God has said we are all his children
Mungu amesema sote tu watoto wake
by faith in Christ Jesus.
kwa imani kwa Yesu Kristo.
So Christ, so in Christ Jesus you are all the children of God through faith.
Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
We are also the children of Abraham in faith because of Christ.
Pia sisi ni wana wa Abrahamu kwa imani kwa Kristo.
And we have the promises which were promised to Abraham.
Na tuna ahadi zilizoahidiwa baba Abrahamu.
They became home.
Yule mkuu wa jeshi akasema, sistahili wewe kuja nyumbani kwangu.
He saw himself as a sinner.
Yeye alijiona kama mwenye dhambi,
And he knew Jesus was righteous.
na akajua Yesu ni mwenye haki.
So he said, don't come into my home,
Akamwambia, usikuje nyumbani kwangu, lakini nena tu neno
but just say a word, and my servant will be healed.
na mtumishi wangu atapona.
Because I am also a man with authority.
Kwa sababu pia ni mtu mwenye mamlaka
And I have soldiers under me.
na nina askari chini yangu.
When I say to one, go, he goes.
Ninapomwambia mmoja enda, anaenda.
When I tell him to come, he comes.
Na ninapomwita yeye huja.
When I tell my servant, do this, he does it.
Nikiambia mtumishi wangu fanya hili, yeye hufanya.
Now you don't need to come to my home.
Sasa wewe hustahili kuingia nyumbani kwangu.
Just say a word.
Just nena tu neno moja.
Then, because Jesus was walking with other people, he turned to those people now.
Lakini kwa sababu Yesu alikuwa anatembea na watu wengine, aliwageukia wale watu
And he said, in all Israel,
na akawaambia, kwa hii Israeli yote
I have not seen other person having this kind of faith.
sijamwona mtu mwingine ambaye ako na imani kama hii.
Then he said, go home.
Pia akamwambia nenda nyumbani, na kama ulivyoamini
As you have believed, your servant has been healed.
wewe mtumishi wako amepona.
All it has been done to you.
Imefanyika kwako kama ulivyoamini,
Because you believed even before you saw.
kwa sababu umeamini hata kabla ya kuona.
Jesus had the authority.
Yesu alikuwa na mamlaka.
So already the soldiers knew Jesus has authority to send a word and it will be heard.
Yule mkuu wa jeshi alijua Yesu ana mamlaka ya kutamka tu neno na likafasikika.
He did not go.
Hakuenenda.
That story is also said another time that the elder of Israel went to Jesus having been sent by the centurion.
Pia hiyo hadithi husema wakuu wa mji walienda kwa Yesu wakiwa wametumwa na mkuu wa jeshi,
And they were to ask Jesus to go to that centurion home to heal his servant.
na walikuwa wamuuliza Yesu aende katika nyumba ya yule mjeshi ili aponye mtumishi wake.
But when they had gone a distance, and he then again sent other people and said, go and tell the teacher not to come to the house.
Lakini wakati walipotembea mwendo, na yeye pia akatuma watu wengine, enda mwambie mwalimu asije nyumbani,
Let him say a word where he is,
mwache tu aseme neno mahali alipo,
and my servant will be healed.
na mtumishi wangu atapona.
So that centurion had faith that Jesus did not need to lay hands on the sick servant.
Yule mjeshi alikuwa na imani ya kwamba si lazima Yesu awekelee mikono juu ya wagonjwa.
All what he had to do was to say a word,
Kile tu ambacho alikuwa afanye ni kusema neno,
because the word has power to do what that person is believing for.
kwa sababu neno lina nguvu kufanya kile ambacho mtu anaamini ndani yake.
So even when we ask God to do a miracle in our lives,
Hata wakati naomba Mungu afanye muujiza ndani ya maisha yetu,
we don't need to see any sign to know things are happening.
hatufai kuona dalili yoyote ili tujue mambo yanafanyika.
What we need to do is to believe the word of God, that it is God's will to, it is God's will to heal me.
Kile ambacho nafaa kufanya ni kuamini kwa mioyo yetu. Ni mapenzi ya Mungu kufanyika. Ni mapenzi ya Mungu kuniponya.
He has already paid the penalty for sin,
Amelipa dhambi ya deni tayari
and he is going to heal us when we are sick, because by his stripes we are healed.
na atatuponya wakati tuko wagonjwa, kwa sababu kwa kupigwa kwake tumepona.
We believe his word.
Tunaamini neno lake.
And even that man believed his servant is healed by hearing Jesus say, your servant is healed.
Na ndio yule askari aliamini ya kwamba mtumishi wake amepona kwa kusikia ahadi za Mungu na kuamini zile ahadi ni zako katika maisha yako.
And 9. Faith is built in us.
Imani hutengezeka ndani yetu.
Let's look at Matthew 17,
Acheni tutazame Mathayo 17
20.
mstari wa 20.
Matthew 17 mstari wa 20.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu.
Yes, they had very little faith.
Walikuwa na imani kidogo sana.
But if they have that faith, even though it is small, and they act on it, it will move mountain.
Hata wakiwa na imani hiyo japo ni kidogo, na wakaifanyisha kazi, itasongeza milima.
It is not the the bigness of faith.
Si ukubwa wa imani.
It is that faith and no doubt
Ni hiyo imani kidogo bila kutashwishi,
which you get, which you have in God, that He is able to do what I am not able to do.
ile ambayo wewe uko nayo ndani ya Mungu, kwa kwamba anaweza kufanya kile ambacho mimi siwezi nikafanya,
Because nothing will be impossible to the one who believes.
kwa sababu hakuna kitu kigumu kwa yote yule ambaye huamini.
He was talking of a mountain because a mountain is a big thing.
Alikuwa anazungumzia mlima kwa sababu mlima ni kitu kikubwa.
And he said, if you have even a small faith like the mustard seed,
Akasema ukiwa na imani kidogo kama punje ya rahadali,
that seed which is so tiny, you say to this mountain, move from here and go to the sea.
ile mbegu ambayo ni ndogo sana, ukaambia mlima huu toke hapo uende kwenye ziwa,
And it will go because of that little faith.
utaenenda kwa sababu ya hiyo imani kidogo.
And the Bible says God has given every person a measure of faith.
Na maandiko yanasema Mungu amempa kila mtu kiwango cha imani.
In Romans chapter 12,
Katika kitabu cha Warumi 12
verse 3.
mstari wa 3. Warumi 12 mstari wa 3.
Kila mmoja amepewa hiyo sehemu ya imani, to believe. And that faith is the one which also makes God to do miracles. Faith. Especially when you came into this church this morning, you didn't first test the chair whether it will hold you or not.
Imani, hata ulipoingia katika kanisa hukutazama kiti kwanza kama itakushikilia ama la.
You only sat down because you had faith that the chair will hold you.
Wewe ulikuja tu kama umeketi, kwa sababu ulikuwa na imani hicho kiti kitakushikilia.
I went to somebody's shop. I saw a small chair there, wooden chair.
Nilienda katika duka la mtu fulani nikaona kiti kidogo cha mbao.
I asked her, will this chair hold me if I sit on it?
Nikamuuliza, je, kiti hichi kinaweza kunishikilia nikikatilia?
Because I was seeing it's a weak chair.
Alikuwa ile kiti chenyewe kilikuwa kinakaa wasiwasi.
Hata nilitingiza hivi before I sat on it.
Nilikitingiza tingiza kabla ya kukikalia.
But she said, yeah, it will hold you because that's where I sit.
Akaniambia kitakushikilia kwa sababu hapo ndo penye mimi huketi.
Then I had faith it will not collapse when I'm sitting on it.
Sasa mimi nikawa na imani haitaanguka na nikaketi.
But you came to the church and sat on the chair in faith,
Lakini hata ulikuja ukaketi kwa kiti kwa imani, ukijua itaweza kushikilia uzito wako.
knowing it will hold you. Now, God has given you also that faith to believe in Him.
Mungu amekupa hiyo imani, muamini.
As the word says, God has dealt with every man a measure of faith.
Na Biblia inasema Mungu amempa kila mtu sehemu ya imani.
What you need to do is to grow that faith
Kile ambacho nafaa kufanya ni kukuza ile imani
by believing God, by believing the word of God, by listening to the word of God.
kwa kumwamini Mungu, kwa kuamini neno la Mungu, kwa kusikiza neno la Mungu.
Because even in Jeremiah chapter 32, verse 17, it says,
Kwa sababu hata katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 17 inasema
O Lord God, behold, thou hast made the heavens and the earth by thy great power and outstretched out arm. And there is nothing too hard for you. Jeremiah 32:17. There is nothing too hard for God. God can move any mountain.
hakuna jambo gumu kwa Mungu, kwa sababu Mungu anaweza kusogeza mlima wowote.
So it is God's will to give us that which we need.
Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu kutupa kile tunahitaji.
And the Bible says when we come to God, we believe that He is.
Na maandiko yanasema tunapokuja kwa Mungu tunaamini yeye yupo,
And He is also a rewarder of those who seek Him diligently.
na pia huwapa thawabu wale humtafuta kwa mioyo yao yote.
Maombi yako ya wiki hii, God has heard your prayers.
In your prayers this week, Mungu ameyasikia.
Maombi yako ya wiki hii ambayo unaendelea kuomba, believe God has supplied that which you have not yet received.
The prayers that will continue praying this week, Mungu ameachilia kile ambacho bado hujapokea.
Because faith is believing what you cannot see.
Kwa sababu imani ni kuamini kile ambacho huoni ambacho kiko hapo.
It is there. Amen.
Amen.
I listened to one of the preachers over the YouTube, and he said,
Nilisikiza mhubiri mmoja pale YouTube,
he was praying for the sick people.
alikuwa anawaombea wagonjwa
And he was asking them, what do you feel?
na akawa akiwauliza, wewe unasikia vipi?
They were saying, I feel I'm not healed.
Ninahisi mimi sijapona, ndivyo walivyojibu.
Then he was asking them, when will you believe
Naye akawa anauliza, mtaamini lini
that God can heal you even though you are not feeling anything?
ya kwamba Mungu anaweza kuwaponya hata kama hamsikii chochote, hamhisi chochote?
Then they were saying, I will believe when I see a sign,
Akawa akisema nitaamini nitakapoona ishara,
when I feel some power or something has happened to my body.
wakati nitasikia nguvu zisizo za kawaida zimefanyika ndani yangu.
Then he asked him, do you believe you have a brain
Na akauliza, je, mnaamini mna akili ndani ya vichwa vyenyu?
in your head? Then she said, yes, I know. I believe I have brain.
Naye yule akasema naamini nina akili.
Then he asked, have you ever seen it?
Akauliza, je, umewahi kuiona?
He said, I've never seen it, but I believe I have it.
Akasema sijawahi kuiona, lakini naamini ninayo.
Then believe all God has done it, though you are not seeing it.
Akamwambia hata sasa amini Mungu amefanya hata kama hauoni.
And start confessing in faith, it is done.
Na uanze kukiri kwa imani imefanyika.
And then it will come to reality.
Na pia itafanyika kwa kuonekana.
And later you will see it, but you have to believe first.
Lakini baadaye itafanyika, lakini lazima uamini kwanza.
Even though you have not seen that brain, you know it is there.
Hata kabla hujaona hiyo akili iko ndani yako.
Bwana asifiwe.
Praise God.
So that's the way God wants us to trust in him.
Hivyo ndivyo Mungu anataka tumwamini,
And to know he has done it even before I have seen it.
ya kujua ya kwamba imefanyika hata kabla hujaona,
Because we believe what we have not seen, it is there.
kwa sababu tunaamini kile ambacho tujaona kiko.
We believe there is heaven and we have never been there.
Tunaamini kuna mbingu na hatujawahi kuweko huko.
There are many people God had taken to heaven and then they come back and they have testified about it.
Kuna wengi Mungu amepeleka mbinguni na wakaona na wakakuja wakatoa shuhuda,
But the majority have never gone to heaven.
lakini wengi wetu hatujaenda mbinguni na tunaamini ipo.
But they believe it is there. Even when huyu anaitwa Lazaro akiwa kwa kifua ya Ibrahimu. Sasa huyo ambaye alikuwa ana plead, the rich man, alikuwa anasema, send somebody from here to go and preach to my brothers, because if somebody comes from the dead and preaches, people will believe him.
Ya yule tajiri alipomwona Lazaro alimuomba Baba Abrahamu, tuma mtu, kwa sababu kukitoka mtu kwa wafu wawaambie wale wataamini.
But Abraham said, if they cannot believe Moses and the prophets, even if somebody goes to preach them, they will not believe.
Lakini Abrahamu akamwambia kama hawatasikiza Musa na manabii, hata mtu akitoka kwa wafu hawatawasikiza.
So we believe even when we have not seen.
Tunaamini hata kama hatujaona.
We are not like Thomas, whom Jesus said, you have believed because you have seen me.
Tusiwe kama Thomas ambaye Yesu alimwambia umeamini kwa sababu umeona.
And he said, blessed are those who believe even when they have not seen.
Akasema kubarikiwa ni wale ambao wataamini hata kabla hawajaona.
So we believe there is heaven for God's people.
So tunaamini kuna mbingu kwa sababu ya watu wa Mungu.
We believe there is power for whoever is saved to remain saved
Tunaamini kuna nguvu kwa sababu ya yule aliyokoka kuzidi kukaa akiwa ameokoka
and to be protected and not to fall into sin,
na kulindwa na hataanguka kwenye dhambi,
because there is power to do the protection.
kwa sababu kuna nguvu za kufanya ule ulinzi.
And we believe even when we die.
Na tunaamini hata tutakapo.